Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 24 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii linaanza na habari kubwa inayosema atuhumiwa kumuua ofisa mtendaji kisa kutozwa faini mara kwa mara. Atuhumiwa kumuua ofisa mtendaji kisa kutozwa faini mara kwa mara. Lakini simu janja zinapochukua jukumu la malezi katika familia. Simu janja zinapochukua majukumu la malezi katika familia. Lakini habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni Rais Dr. Mwinyi sitoongeza muda. Huyo ni Rais Dr. Mwinyi sitoongeza muda, agusia katiba ya Zanzibar inavyoelekeza awajibu wanaomlazimisha kuongeza. Lakini vurugu mkutano wa Chadema, mwenyekiti wa jimbo ajeruhiwa. Vurugu mkutano wa Chadema, mwenyekiti wa jimbo ajeruhiwa. Lakini mamilioni ya asilimia 10 TAKUKURU yashtukia mchezo mchafu. Mamilioni ya asilimia 10 TAKUKURU washtukia mchezo mchafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kitu kiachana gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele, tuangazie kwenye gazeti lako la Mzalendo lenye linaanza na habari inayosema Gavu agonga penyewe uhai wa CCM wananchi. Gavu agonga penyewe uhai wa CCM na wananchi. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini Rais Samia nguli wa habari wamlilia mtangazaji mkongwe. Rais Samia nguli wa habari wamlilia mtangazaji mkongwe. Na simanzi kubwa kwa Mchina aliyeuawa Dar es Salaam akiagwa. Simanzi kubwa kwa Mchina aliyeuawa Dar es Salaam akiagwa. Lakini sina mpango wa kubadili katiba. Huyo ni Rais Dr. Mwinyi asema sina mpango wa kubadili katiba. Awapiga stop wanaotaka aongezewe muda wa urais baada ya 2030. Awapiga stop wanaotaka aongezewe muda wa urais baada ya 2030. Lakini Mwigulu ashtukia mbinu chafu za kuligawa taifa. Huyo ni Dr. Mwigulu ashtukia mbinu chafu za kuligawa taifa. Lakini kumekucha uchaguzi mkuu wa BAKWATA. Kumekucha uchaguzi mkuu wa BAKWATA. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mzalendo, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Jumapili lenye linaandika mimi tosha 2027. Huyo ni aliyekuwa naibu rais ajiandaa kuzindua kituo cha kampeni Agosti, washiriki wa msukuma kuwania uraisi. Huyo ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Mwanzoni alionekana kuchukua msimamo wa tahadhari kuhusu kugombea urais, hasa kutokana na mjadala wa kisheria kuhusu uhalali wake baada ya kuondolewa madarakani. Katika kipindi hicho alionekana kuelekeza nguvu zake katika muunga mkono kiongozi Wiper Kalonzo Musyoka kama mgombea wa muungano wa upinzani dhidi ya Ruto. Hata hivyo, ongezeko la ushawishi wake katika milima ya Kenya limeongeza uwezekano wa yeye kuwania urais moja kwa moja. Huyo ni Gachagua taka kuwania urais moja kwa moja. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Jumapili. Lakini masharti ya SHA kwa wanaotibiwa ugenini. Masharti ya SHA kwa wanaotibiwa ugenini. Na ada zaidi kwa watumiao feri za Likoni. Ada zaidi kwa wanaotumia feri za Likoni, wenye magari kugharamia zaidi baada ya KPA kupandisha ada. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Taifa Jumapili. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini NCIC yahofia fujo kuelekea kura za 2027. Lakini cheo cha Orengo sasa cha windwa. Cheo cha Orengo sasa cha windwa. Lakini waziri mkuu wa Senegal afutwa kazi. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Taifa Jumapili. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Taifa Jumapili, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Watanzania linaandika ACT yaivaa CCM. Mkuu wa majeshi aliyejiuzuru atoa onyo. Ajenda ya katiba mpya ni ya CCM, wapinzani wamedandia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini gazeti lako la Kiongozi lenye linaandika wanasiasa watajwa kuchochea majanga. Kiongozi gazeti lako linaandika wanasiasa watajwa kuchochea majanga, tunaangamiza wengine kwa sababu ya ubinafsi. Huyo ni Musomba. Lakini Viwawa taifa wapata safu mpya ya uongozi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Kiongozi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Nuru lenye linaandika Rais Samia kukata mzizi wa fitna ni baada ya kuunda tume ya uchunguzi wa kijinai, ateua majaji wanne, Jaji Lila kuongoza tume. Lakini Waislamu chinjeni, Sheikh Mtupa asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nuru, huku gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linaandika habari inayosema Tanzania na Ubelgiji wajadiliana kuhusu maendeleo. Tanzania na Ubelgiji wajadiliana kuhusu maendeleo. Lakini TARURA yaimarisha maofisa manunuzi udhibiti hoja za ukaguzi. TARURA yaimarisha maofisa manunuzi udhibiti hoja za ukaguzi. Lakini Dr. Mwinyi avunja ukimya urais 2030 Zanzibar, asema hana nia ya kuongeza muhula mwingine baada ya 2030, asisitiza kuwa anaamini katika kuheshimu sheria katika pamoja na misingi ya utawala bora. Awataka wanaoshinikiza hilo kujikita kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi chake cha pili cha uongozi. Lakini waziri mkuu avipa jukumu vyombo vya usalama amani ya nchi. Waziri mkuu avipa jukumu vyombo vya usalama amani ya nchi. Na dawa za kulevya ni na aina ya heroin kilo 504.36 za teketezwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa wa mbele. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga ni Dr. Mwinyi avunja ukimya urais 2030 Zanzibar. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Rada bado lipo sokoni linaandika Chadema ya mtikisa msajili. Hilo ni gazeti lako la Rada lipo sokoni linaandika Chadema ya mtikisa msajili, serikali ya umoja kitaifa njia panda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Rada kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana sasa na kurasa mbele za magazeti, tuangazie kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti lako la Wamachinga lenye linaandika Mo Salah kuacha historia isiyosahaulika. Mo Salah kuacha historia isiyosahaulika. Na Fei na Nado wafunga Azam kichapa Tanzania Prison goli 2-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.